Tuna pia kama host wa huu mchongo mzima kwa siku ya leo.
MC Gara B. Vile vitu ambavyo nafanya kwa uzuri.
Hivi watu yawezekana ma MC wengi sana hapo mtaani ambao wanakutizama alafu wanatamani sana kitu ambacho wewe unakifanya. Gara B, kama hivi mimi nimekufuata kwenye ndinga yako, lakini umepata utulivu wa kuweza kuandaa vitu vyako, vitu kama hivyo. Kitu gani zaidi ambacho huwa unazingatia kwa ajili ya kuhost michongo kama hii ya harusi?
Kuwa na proper details za wateja. Hivyo ndio vitu ambavyo navizingatia, kuwa na proper details za audience ambayo nategemea kuwa nayo. Kwa hiyo leo automatically najua kabisa nina audience aina gani na wateja wa aina gani. Unajua, kwa hiyo hiyo tayari inakuwa ishanipa njia za kupita napokwenda kuanza jambo langu pale ndani.
Sawa, na by the way matukio kama haya mkubwa unayapata sana. Dili zako zinachezaje kwa ni noti ambayo unaokota hapo mkuu?
Wacheki wao watakwambia. Mboga siongeagi hiyo. Ila wateja taarifa nayo.
Lakini mtu anapokufuata kwa ajili ya kukupa mchongo kama huu, kitu gani zaidi ambacho wewe unakizingatia ili uweze kukubali na kuconfirm kwamba utaweza kufanya?
Availability tu. Yeah, so long as I'm available. Yes, nafasi kama ipo tunaishi, lakini kwa hiyo nafasi ikipatikana ndo hapo inakuja kuongea masuala ya zile noti kama unavyosema, si ndio? Yes, kwa hiyo nafasi ipo, gharama ni kiasi fulani, fresh. Yes, unatisha unatisha, uwezi basi fresh. Yeah.
Sawa, na tunaweza tukazungumzia zipo nyingi sana ambazo Gara B watu wamekuletea alafu ukazipass pembeni kwamba wakashindwa kutokana na vitu ambavyo wewe unakuwa unavihitaji.
Mara nyingi nakupa labda, of course, labda mtu amenicheki na anakuhitaji, lakini labda budget inakuwa imebana labda kidogo. Yes, lakini kama ikitokea labda mtu nimejaa, unakuta wengi na kama umejaa mtu anasikitika sana, wengine wanatenda hata kubadilisha tarehe ili niweze kufanya jambo lake. Na ni mara nyingi tu mtu anabadilisha tarehe ili Gara B asimamie show.
ST Bongo, nyumbani kwanza.